Hiyo ya nani? Ya Manara?
Nilikuwa natafuta nani?
Umeisikia Manara?
Ndio nilikuwa natafuta clip ya Manara hapa.
Umemsikia anasema anastaafu soka.
Nimesikia yani nimejisikia kama unyonge. Wewe unayo hapa?
Hii ya Manara anasema anastaafu soka. Oscar umeisikia?
Sijasikia.
Eh.
Usiyetaka kukubali unaacha, lakini mimi nakusudia kwa dhati kabisa niachane kabisa kabisa na mpira. Na mimi uzuri wake nikiachana kitu naachana nacho moja kwa moja. Yaani kama vile mwanamke, mimi nikikuacha na kuacha, yani totally. Yaani sio kwa baadaye kuna kuwa na kutumia na message sijui ya na hivyo mpira nitauacha kabisa, wala utanisikia nazungumza hata habari ya utani ya Simba na Yanga nitaacha, nitaacha maisha yaendelee. Kwa sababu nini? Nitakuwa naepusha familia yangu na mimi vifo visivyotarajiwa. Nikiendelea kukaa kwenye mpira, wallahi kuna siku mtashuhudia umati wa watu wanaenda kunizika bila sababu. Kwa nini? Familia yangu mimi bado ndio kwanza nimeanza kusomesha level ya university secondary. Kwa nini nipoteze familia yangu kwa sababu ya majungu majungu ya mpira? Sababu tu maarufu, ukiingia mahali watu wanakushangilia, kuna mtu anakuchukia. Sasa kwa nini niendelee kukaa kwenye
Haji alikuwa anamaanisha? Maana hapo naona pia anaizungumzia familia yake.
Yeah, Adela, mimi nataka nikuambie kitu cha wazi kabisa. Yaani cha wazi kabisa.
Mm.
Haya mambo ya mipira, mipira haya nini? Yana kuna muda yanaweza kukupa stress kana kwamba ukaona sina lolote nataka kuendelea nalo kwenye haya mambo, kwa sababu mwisho wa siku naweza nikajikuta naingia kwenye matatizo zaidi. Sio kama unanielewa.
Mm.
So mtu kama Haji Manara ni mtu ambaye amepata hela nyingi sana kupitia haya mambo ya mipira.
Mm.
Ukisikia mpaka anasema anaacha. Hiyo ni kaka. Hapa juzi kati hapo kuna watu walikuwa wametengeneza mazingira kama wanataka waandamane waje hapa Wasafi. Watu wamekaa huko wametengeneza kama tuandamane, kuna mtu anatusema vibaya.
Mhm.
Hapa hapa. Umeelewa vizuri? Lengo ni nini? Wakukorogee ugoro kwenye kazi yako. Management ione kama huyu hafai na umeona sasa jinsi inavyoanza kuingia kwenye familia. Ni mipira lakini inakuja huku ukifukuzwa kazi ukifanyaje, mwisho wa siku nini kitakachotokea? Kitakachotokea ni kwamba unaanza kuingiza familia yako tena kwenye heka heka.
Kwenye matatizo.
Sijui kama unanielewa. Wengine wakajitengeneza wakasema wanaenda mahakamani. Mipira hiyo.
Mm.
Umeelewa? Sasa hizo figisu zote zikiwa nyingi hivyo, kwa mtu ambaye anaona bwana kama nishapata nishapata, acha niachane navyo. Lakini mimi nadhani Manara, kwa Manara bado ana nafasi ya kuweza kuendelea kupata hela kupitia mipira.
Yes, nilikuwa najaribu kumsikiliza.
Kauli nzito.
Nadhani mtu kama Haji Manara akistaafu kujihusisha na mpira atakuwa amepoteza pambano.
Mm. Katoka kashindwa yeye.
Atakuwa ameshindwa yeye, kwa sababu huyu ni miongoni mwa watu wachache ambao wamededicate kwa sehemu kubwa sana ya maisha yao kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Mm.
Alikuwa na bahati pia amezaliwa kwenye familia ya mchezo wa mpira wa miguu, kuanzia baba yake mzazi, baba wadogo, wajomba na familia yote kwa ujumla.
Yeah. Mm.
Na mpira kwa sababu umewekeza sehemu kubwa ya maisha yako hapo. Kuna watu wanaweza wakastop kuwa viongozi, wanaweza wakastop kwenda uwanjani, lakini hawezi kustop kuupenda mpira.
Mm.
Bado ataufuatilia kwenye TV, atausikia, atauona kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo.
Mm. Atausikia.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye amewekeza kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni vigumu sana kuweza kuukwepa. Lakini kitu kingine, Haji ni mwanahabari,
Mm.
yani kwenye taaluma.
Taaluma yake, yes.
Utakuja kuja kufanya kazi jana na leo, utafika hapa kuna ndani ya 18. Moja kati ya segments, yes, mpira upo.
Mpira upo. Mm.
Lakini Haji ameanza kufanya biashara ya online media, ambako pamoja na story nyingine bado media yake inaripoti pia mpira.
Yeah. Mpira upo. Mm.
Lakini mpira ni biashara kubwa sana. Mzee Bakhresa pale pamoja na kuanzisha timu ameanzisha chombo cha habari pia ambacho kinaonyesha mpira huo huo.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nasema ni kama atakuwa amepoteza mechi, kwa sababu ni vigumu sana kuishi nje ya mpira kama umewahi kuwa sehemu ya familia.
Kukwepa. Mm.
Labda sometimes ni frustration kama mwanadamu, pale ambapo unaona, unajua mtu ukipigwa ngumi na kuanguka chini, tunatarajia watu watakuja kukuinua.
Inuka tena.
Lakini kama anaweza akatokeza mtu ukiwa umepigwa ngumi umeanguka chini na anakuja kukupiga ngumi nyingine ukiwa umelala chini, sometimes kama mwanadamu inaweza ikakufrustrate. Kwa hiyo nafikiri Manara yupo kama mtu ambaye ameshapigwa ngumi za kutosha na ameangushwa chini, lakini watu kama bado hawajaridhika na kuanguka kwake chini, bado wanamkuta pale pale chini, wanazidi kumshindilia ngumi nyingine.
Wanamkandamizia pale pale chini.
Kama binadamu nadhani kuna namna ambavyo inamfrustrate, anafikia sehemu anaweza kuja na kauli kama hizi.
Lakini.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.